Juzi mjomba wangu amekuja kwa ofisi anataka kuniroga. Amekuja kwa ofisi yangu hadi nilikuwa nimetoka nje. Hadi naona tu unasafiri, tunakuangalia kwa YouTube sana, ongea na Kisomali. Mimi mjomba wako hata uniheshimu. Nikamwambia mjomba wangu hakuna siku mimi nitakosa kukuheshimu, mimi nakupenda sana. Akaniambia nipatie 3,000. Nikamwambia 3,000 tu utapata. Nikafungua drawer nikatoa pesa nikaenda kwa secretary. Nikamwambia niwekee kwa M-Pesa, akaweka kwa M-Pesa. Pele nilipoingia nikamwambia mjomba, nipatie namba yako ya simu nikuwekee M-Pesa. Akaniambia hapana, mimi nataka cash. Nikamwambia mjomba, nisikize, utaniroga, utaroga Safaricom. Kuna ile pesa. Angalieni, angalieni kitu. Tukihubiri pia tujifundishe kitu. Tujifundishe kitu. Ngoja. Haya. Kama haiko mtu wa karibu anipe. Lete. Hii hapa nimeshapata ya karibu narudisha. Simama hapa kaka. Hii pesa ni ya nani? Ni ya nani? Saa hii nikimnyang'anya anaweza nipeleka polisi ama hawezi? Kuna jina yake hapa? Kuna picha yake hapa? Inakuwaje ni yake? Kwa sababu ina spiriti yake. Ndio maana naweza sema hii pesa ni yangu. Haina jina yake, asante, lakini ina spiriti yake. Unapopatia mtu hivi, unampa spiriti yako. So chunga sana kupatia mtu cash. Wacha akapambane na Safaricom. Safaricom ni billionaires, wana uwezo. Umepata hiyo ufunuo? Wengi mnafilisika juu ya hiyo. Usipatie mtu cash, ina spirit yako. Niwaulize swali ya mwisho. Huyu ni nani? Si bishop, ni spirit yake iko hapo. Ndio mnasema huyu ni bishop, bishop huyu hapa. That's why ukija kwa nyumba yangu, ukitaka albamu yangu, kama ni harusi ama ni ya nini, ninakupatia nikiwa nimesimama hapo. Hata nishikwe na choo siendigi. Unipatie albamu yangu nipeleke bedroom. Juu picha yangu ina spirit yangu. Wengine mnafilisika kiharaka, mbona? Hii tutafundisha siku nyingine, lakini inaingia. Kuna vitu vingine chunga sana. Patia mtu M-Pesa wamalizane, hao ni mabilionaires, hawatafilisika. Wewe unapata laki zako mbili, si ndio utafilisika? Mtu anakuja anakuomba pesa, unampa, na kuanzia siku hiyo haufilisiki. Ni pesa hujui pale imeenda. Hujui pale pesa imeenda. Kwanza pesa ikiingia tu, pepo inakuingia. Pesa imeingia tete tete, shilingi 50,000, pepo ishaanza. Unaanza kucheka, unanunua airtime. Unanunua nini? Halo? Vipi bwana? Pesa inaenda tu. Uko wapi siku hizi? Wewe umepotea bwana. Wewe ni polisi unatafuta watu wamepotea. Mshaanza kunikasirikia. Kwa sababu gani? Tayari pesa yako haiwezi kukaa. Sasa hii fundisho nimeanzia wapi? Wacha nimalize haraka niende pale nataka. Pesa yako haiwezi kaa kwa sababu pesa yako haikai kwa Mungu. Mimi ni Msomali. Niwaambie siri moja ya biashara. Ukiingia supermarket, nenda supermarket saa hii, unga ya sima inakuwaga huku mwisho, na mchele na sukari haikuigi mbele, inakuwa mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu pepo ikuingie kabla hujachukua unga ya sima, uchukue vitu vingine hapa katikati. Sasa wewe unasema unaenda kununua unga ya, alafu unaanza kuona mafuta ya kujipaka ya. Umenielewa? Si mnaendaka supermarket, lakini sukari iko wapi? Ushaikuta kuna duka sukari iko mbele? Sasa unajikuta ulienda kununua unga wa sima kwa sababu una pesa, umenunua vitu vingine. Ni kwa sababu gani? Pesa yako hauna kutamalaki.